Update kutoka hapa Global TV Online ni Rais wa Haiti Jovenel Moise ameuawa katika shambulio dhidi ya makazi yake mjini Port-au-Prince, ambapo waziri mkuu wa nchi hiyo Claude Joseph amethibitisha taarifa hiyo. Bwana Joseph amesema makazi ya rais huyo huko Port-au-Prince yalishambuliwa na watu wasiojulikana waliojihami kwa silaha majira ya saa 7 kamili usiku kwa saa za eneo hilo. Mke wa rais huyo pia ameripotiwa kujeruhiwa katika shambulio hilo, lakini waziri mkuu huyo amesema hatua zote zimechukuliwa ili kuhakikisha kuendelea kwa serikali. Jovenel Moise mwenye umri wa miaka 53 alikuwa madarakani tangu mwaka 2017 baada ya mtangulizi wake Michel Martelly kung'atuka madarakani. Wakati wa Bwana Moise ofisini ulikuwa mgumu wakati alipokabiliwa na tuhuma za ufisadi na alikabiliwa na mawimbi ya maandamano ya mara kwa mara ya kupinga serikali yake. Mwaka 2019, wakati wa mojawapo ya maandamano kama hayo, rais huyo alisema hataondoka nchini kwa sababu ya shinikizo kutoka kwa magenge yaliyojihami na walanguzi wa dawa za kulevya. Kulikuwa na maandamano yaliyoenea katika mji mkuu na miji mingine mapema mwaka huu, kwani watu walimtaka ajiuzulu. Upinzani nchini humo umesema kwamba kipindi cha miaka 5 cha Bwana Moise kilipaswa kumalizika tarehe 7 Februari mwaka huu, miaka 5 siku hiyo tangu Bwana Martelly aondoke madarakani. Bwana Moise hata hivyo alisisitiza alikuwa na mwaka mmoja zaidi wa kutumikia, kwani hakuingia madarakani hadi Februari 2017. Kucheleweshwa kwa mwaka mzima kulisababishwa na madai ya udanganyifu katika uchaguzi ambao mwishowe ulisababisha matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2015 kufutiliwa mbali na kura mpya kufanywa, ambapo Bwana Moise alitangazwa kuwa mshindi. Na hiyo ni update kutoka hapa Global TV Online. Kwa taarifa zaidi endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Imesomwa nami Felista Masai.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.